Umeniambia nyinyi ndio mlimuongeza Salamu.
Yes.
Ina maana mko managers watatu. Kwa nini mliamua kumuongeza Salamu na baada ya kuwa watatu, mgawanyo wenu wa kikazi kwa mfano unakuwaje?
Unajua sisi tumeumbwa kama unavyoona vidole hivi. Kila mtu ana mwisho.
Havilingani.
Mimi naweza nikafika hapa, mwenzangu naye akafika hapa.
Akafika hapa? Yes.
Na sisi mimi na Tale, na wakati tumekaa mimi Tale na Diamond, wakati tunamuongeza Salamu, tulikuwa tumeona kabisa kwa sababu Salamu naye ana kitu.
Yes.
Hicho kitu Fella hana, Tale hana. Unaona? Salamu Mungu kamuumba anaweza akakuzoea wewe leo. Leo hii mkazoeana na kila kitu. Mimi kidogo nitajivuta kujuana na wewe. Lakini Salamu Mungu kampa kipawa hicho, anaweza kuonana na wewe na mkaongea haraka haraka na wewe. Kwa hiyo nafasi hiyo tulikuwa tumeimiss. Kwa hiyo kwenye mgawanyiko wetu wa kazi, swala unalolijua wewe lote la Dar es Salaam, Tanzania, Rwanda, Burundi ni Said Fella.
Okay.
Swala lote unalosikia tumegawanya mgawanyo huu wa Afrika huku Kenya, hii kwanza East Africa yenyewe tumegawa na nyingine hivi sio South Africa sio nani nani ni Tale. Yaani mgawanyo kwamba unavyoona nauli ya Tanzania, yaani yakienda Rwanda, yakienda sio Burundi, wapi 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 Kongo, hilo ndio maana kabisa kasema mkubwa Fella. Kwa hiyo mchongo utausikia South Africa, mchongo utausikia Afrika hii ya kawaida nchini kwetu huku Babu Tale, lakini utavyosikia Afrika ya juu hii lazima anasimama Salam, na Europe ni Salam. Na vivyo sasa hivi tunaye mmoja tena, tumeongeza mwingine wanne, shaongeza.
Meneja wanne. Wanne kaongezeka. Nani?
Ani mtu mkubwa sana. Na yaani hapa tunachosema hii corona, Mwenyezi Mungu atuepushie, ndio tutawaja kuona hayo mapinduzi tunayoyafanya.
Ni Mtanzania.
Sio Mtanzania, Marekani.